Ni busara sana kupata tathmini ama uchambuzi yakinifu baada ya mchezo wa mpira wa miguu kutamatika. Leo tumeshuhudia mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali, wenyeji Young Africans wakimkaribisha Marumo Gallants kutoka South Africa. Umetamatika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 2, Marumo kuangukia pua. Mchezo wa pili unakwenda pale South Africa na hii ni tiketi ya kwenda fainali inatafutwa. Niko na James Samuel hapa, Jimmy Staiger, mchambuzi kutoka Azam TV. Tuna vingi ambavyo tunaweza kuzungumza hapa kwenye kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika kwa mlengo wa kupata tathmini. James, hali yako?
Salama, mambo vipi?
Tumeweza kutoa update leo?
Hamna.
Basi malizia Sheikh, usijali.
Hamna, wewe tunaweza tukaendelea tu, mimi nimeshamaliza.
Malizia.
Safi.
Na share safi. James, mchezo umetamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 2. Wengi hawakuliona hili. Kwa namna ambavyo mchezo ulianza kipindi cha kwanza, jinsi ambavyo Marumo Gallants walianza kucheza, walionekana kama na utulivu mkubwa na kuuzoea mchezo. Tuanze na hawa wageni. Binafsi wewe umewaona ni wapinzani wa namna gani?
Marumo ni timu ambayo inatokea South Africa. South Africa wana aina ya mpira wao. Kuweka mpira chini na kuucheza ni jambo ambalo unalitarajia tu kwa wakati wowote. Nadhani hata Nabi aliamua kuwapa heshima kwenye hicho kipengele, na akaamua kuanza kwa kuwakaba au kuweka shape ya walinzi wengi sana, kwa sababu timu ukiangalia wale defensive player walikuwa wengi kwa mwanzo, na akawapa heshima yao, na akataka kwenye kushambulia akiwa anaamini kwamba watakuwa wachache basi watumie kasi. Ndio maana akawa ameanza na Kisinda, akawa ameanza na Moloko, Mayele akiwa ndio wanasema center point yao pale katikati, lakini nyuma yao Aziz Ki. The rest hapa ni Aucho tu ndio angeweza kusupport kusogea juu. Kwa hiyo walianza wanne kwenye kuattack, lakini huku nyuma kulikuwa na idadi nzuri ambayo yeye alikuwa anaamini kama nitashindwa kuwafunga kwa idadi ya watu wachache basi nisiruhusu kufungwa. Ndio maana akaanza na wengi, hata walinzi wa kulia na kushoto sio wenye tabia ya kushambulia sana. Alianza na Kibwana na Dickson Job. Kwa hiyo hilo ilikupa picha moja kwa moja kwamba alikuwa anatafuta kucheza dhidi ya timu ambayo anaamini itakuwa bora kwenye kuumiliki mchezo. Kwa hiyo awe na idadi kubwa ya watu ambao watakuwa wazuri kwenye kudefense, na pale ambapo atapata mpira basi kwa kustukiza au ikitokea aende akawataki. Bahati mbaya 45 hazikuweza kufanikiwa kutoa kile alichokuwa anataka, though zilitengenezwa chances kwenye ule mechi, lakini kwangu mimi nilikuwa naiona wale Marumo wali predict, wali anticipate kwamba hatari itakuwa inatoka sehemu moja, na hiyo hatari itakuwa inatoka kwa Fisto, na kweli aliwa attack sana. Amefanya attempt zaidi ya 4 kipindi cha kwanza, movement left right, ana uwezo wa kunyumbulika, fitness level yake iko kubwa sana. Kwa hiyo kwa dakika 45 za kwanza baada ya kutoka goalless, wao waliona wamefanikiwa kwa kipindi hicho, kwa sababu nyota ambaye alikuwa amelengwa kwenye ule mchezo kwamba huyu ndio anaweza akaamua mechi, waliweza kufanikiwa kumkaba kwa kiwango kikubwa. Nabi akawa anajiuliza nje na wenyewe. Cha kwanza alichokuja akapunguza kidogo idadi ya watu ambao watakuwa ni typical defensive. Lomalisa ameingia, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuisaidia timu ishambulie. Kwa hiyo alikuwa anataka hata kutokea ule upande apate watu ambao watatengeneza nafasi za kufunga pia.
Sawa. James, wakati ambapo Stefan anatolewa kwa kufanya substitution, mimi nilikuwa jukwani huku, majukwaa kwa namna alivyoitika hayakupenda lile swala. Wakimaanisha kwamba Stefan ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea na mchezo kutokana na kile ambacho alikifanya baada ya kufunga goli muda mfupi tu na kutolewa. Umemwona Stefan akiwa na performance ya namna gani leo? Na kwako pia substitution ile ilikuwa sahihi?
Kwanza ukiwafuatisha mashabiki kama yani ikishafika timu inacheza semi final ya CAF Confederation au Champions League, mwalimu wake lazima awe mkomavu. Yani ukifuatisha idadi ya watu 40,000, 50, 60 waliokuja uwanjani wanakupigia kelele watakuwa ni tofauti.
Wanaopiga kelele jukwani.
Hao hawakuona dakika 10 nyuma kwamba mipira mingi ambayo ilikuwa inapitia kwa Azizi ilikuwa inapotea. Alikuwa anapiga pasi wanazinasa, na Yanga imekoswa kama magoli mawili kwenye turning point, ikiwa ni pasi ambazo alikuwa anazipiga Azizi. Wakakumbuka a short moment ambayo iliwapa uongozi kwa muda ule. Kwa hiyo wakati anamtoa hakuna mtu alielewa, kwa sababu zile sub zilishaamuliwa na karatasi zishaenda kwa fourth official kwamba hapa atatoka fulani ataingia fulani. Kwenye moment ile ndio linapatikana goli. Kwa hiyo tafsiri ya watu ni kwamba huyu anafungaje afu atolewe. Hata Kisinda walikuwa wanamzomea toka dakika 45 za kwanza. Aliyekuwa anamwamini ni yule yule Nabi, mpaka inafika ile 60 ndio anakuja Kwa uwezo wake na utulivu anatoa pasi ambayo Azizi anaitumia kufunga goli, haviwezi kumbadili mwalimu ambaye ni mkubwa. Pale pale akajua kwamba plan yangu kwa dakika hizi imeenda imefikia hapa, mimi natakiwa nibadilishe plan whether kwa hii moment ndogo iliyotokea au kwa vipi. Pale ukomavu wake niliusifu kwa sababu hakuangalia nani amefunga nani ameassist, aliamua kwenda na ile plan ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kipindi cha kwanza idadi kubwa ya wale mashabiki walikuwa hawamtaki Tuisila, umeona, lakini yeye ndo aliyekuwa amepasua pasi kule kulia, akaja akatulia, akaja akaingia ndani akaweka pasi nzuri, watu wakafunga goli. Lakini wakati ule ni hero, lakini huko nyuma watu walikuwa wanamzomea, wanambuu nini nini na nini. Kwa hiyo mwalimu amekuwa akiamini kwenye hilo, na ndio sifa kubwa ya kocha mkubwa na mkomavu. Nabi ameprove kwenye hilo na mimi namsifu kwa sababu aliwaletea watu wagumu, afu baadaye akaja akaamua kupishana nao kwa watu ambao ni wanyumbulifu. Akaingia Shua, akaingia Mzamiru, unaona mechi sasa ikawa 50-50. Hata wenyewe wakaja wakakutana na ile test ya kwao sasa. Ile kasi flavor akawa haipo tu side yao, ipo hata upande huu kwa pili.
Nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako kwa dakika zote 90?
Nyota wa mchezo kwangu kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, mimi naweza nikasema ni Bacca, Diarra, wanapatikana wengi, lakini kuna situations zilikuwa zinatokea na nikaona kwamba kuna watu walikuwa wanafanya maamuzi kikomavu sana. Mimi naweza nikamtaja yule Bacca, yule Ibrahim alikuwa kiongozi pale nyuma, ameingia kwenye shughuli nyingi sana za kugongana, kabana na striker ambaye PSL kafunga goli 10. So mchezo kwenye timu ya daraja la Marumo, so mchezo. Yeah.
Tutamatishe James. Karibu manager, njoo njoo. Ah, njoo, hatuharibu kitu. Walter, karibu karibu. Hakuna kitu tunaharibu hapa.
Hongera.
Bwana, shukrani, shukrani sana.
Oh, Melon.
Meneja, hongereni.
Shukrani sana babu.
Kidogo cha kuambia wananchi kile ambacho mmekipata kwenye mchezo wa leo.
Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Kama ambavyo umeona mechi haikuwa rahisi, ilikuwa mechi ngumu sana. Na plan sasa inaanza kufanyika kwa ajili ya mechi ya marudiano. Bado shughuli haijamalizika, lazima tuende Rustenburg tukahakikishe kwamba tunamaliza shughuli, na imani kwa siku ambazo tunazo hapa tuna muda wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri kuelekea Rustenburg na kuweza kumaliza shughuli.
Kwani mnacheza nilisikia kwamba wamebadilisha, wameleta Jobe.
Yeah, ilikuwa FNB, I mean FNB zamani Soccer City, yeah.
Yes, ndio Soccer City. Yeah.
Lakini imerudishwa tena Rustenburg.
Kule Royal Bafokeng.
Yeah. Yes.
Ni timu ya Limpopo lakini inatumia uwanja Rustenburg.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Meneja, na swali moja la bonus kwako. Haraka haraka. Wakati mchezo unaendelea kwenye muda wa kufanya substitution, kuna sintofahamu ilikuwa inaendelea kwenye bench. Mwalimu Kaze akawa anamfanyia kocha wa Marumo. Tuambie nini kilikuwa kinazungumzwa pale?
No, alikuwa na alichomwambia ni kwamba, yani alichokuwa anamaanisha ni kwamba kuna mchezaji alifanyiwa foul na Job. Kwa hiyo alivyokuwa analalamika, kocha akamwambia inuka tucheze. Sasa wale wakafikiri kwamba labda anamdhihaki, akamwambia hapana, taratibu taratibu. Ndicho kilichotokea.
Na lugha pale haikuwa gongana.
Haikuwa gongana, inakuwaje gongana?
Nabisi anaelewa.
Ilikuwa ni kazi.
Ni kazi, alikuwa ni kazi.
Ilikuwa ni kazi. Yeah.
Bwana huyu ni ndugu yangu, nampa pongezi kwa mafanikio yake.
Shukrani bana.
Huyu kuna watu wananiita mimi Walter Harrison na yeye kuna sehemu anaitwa James Sam.
Yeah.
Yes, nimeanza naye career pamoja hatua na zote anapopita kwenye hizo stage zake.
Tumekuwa kwenye aso pamoja.
Hongera mwanangu. Kwa niaba ya wananchi kila kitu.
Shukrani sana, all the best. Yeah.
Safari njema, nakutakia heri.
Haina noma. Haina noma.
Yes.
Meneja, asante. Tuendelee, maana hii nimepata jambo zuri sana, miongoni mwa mambo mazuri kuyapata wakati tunafanya interview ni hili. Barikiwe.
Asante. Yeah.
Imetoka moyoni, umegundua?
Yeah, nimekubali. Yeah.
James, tutamatishe. Unaiona Young Africans finali?
Naweza nikasema ndio. Naiona nusu finali naiona finali kwa aina ya mbinu na mikakati ya namna hii. Kwanza mtaji wa kwanza ni huu aliokuwa, mtaji wa kwanza ni wachezaji ambao ni wazuri kwenda kutafsiri kile ambacho wanasema coaching ni nini? Ni coaching ni kutengeneza maelezo rahisi ambayo yataenda kupokelewa na wachezaji na kwenda kufanyika kwa vitendo kwenye pitch. Yanga wana kocha ambaye anauweza hiyo coaching na wana wachezaji wa kwenda kutekeleza hivyo vitendo kwa urahisi. Tayari una 2-0 nyumbani, kinachofuata kule ni mkakati wa kwenda kulinda zile ambazo wamezipata. Lakini usisahau kwenye kulinda Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri. Robo finali haijaruhusu goli lolote na imeshinda kwa mtaji wa magoli 2. Kwenye makundi imefungwa magoli 4 tu.
Kwa hizo takwimu. So unaona kabisa moja kwa moja kwamba hii ni timu nzuri ambayo ina uwezo wa kulinda kile ambacho imekuwa ikikipata, lakini vile vile ikipata chance ina uwezo wa kuzitumia na kumaliza mchezo.
Jimmy Staiger, nikushukuru sana. Nafurahi kufanya mahojiano na wewe. Miongoni mwa vitu ambavyo haufahamu James, tumalize.
Asante, asante.
Wakati ambapo nakuwa second com, mimi nikiwa nyumbani kwangu ghetto, nafanya kama wewe.
Na nimegundua kitu kimoja.
Nasumbua sana majirani.
Nimegundua kitu kimoja. Unakaza maneno kama mimi.
Kama wewe, sahihi.
Nimekusikia.
Asante.
Haya, poa.
Yeah, huyo ni Jimmy Staiger kutoka Azam TV, mwanamichezo, kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.